بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وبعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na risalatun fi dimai tabi'iyya linnisa, na tumefika katika faslu ya 5, faslu ambayo inaelezea fi listihadhati wa ahkamiha. Na leo insha Allah taala tutaanza kuangalia kipengele ahwalul mustahadhati, hali za yule mwanamke mwenye kupatwa na damu ya istihadha. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في رسالته المسمى رسالة في الدماء الطبيعية للنساء، قال رحمه الله: أحوال المستحاضة. للمستحاضة ثلاث حالات. الحالة الأولى أن يكون لها حيض معلوم قبل الاستحاضة، فهذه ترجع إلى مدة حيضها المعلوم السابق، فتجلس فيها ويثبت لها أحكام الحيض، وما عداها استحاضة يثبت لها أحكام المستحاضة. مثل ذلك امرأة كان يأتيها الحيض 6 أيام من أول كل شهر، ثم طرأت عليها الاستحاضة فصار الدم يأتيها باستمرار، فيكون حيضها 6 أيام من أول كل شهر، وما عداها استحاضة، لحديث عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش قالت: يا رسول الله، إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. رواه البخاري. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأم حبيبة بنت جحش: امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك، ثم اغتسلي وصلي. فعلى هذا تجلس المستحاضة التي لها حيض معلوم قدر حيضها، ثم تغتسل وتصلي ولا تبالي بالدم حينئذ.
Naam, qala rahimahullah ta'ala: lilmustahadhati thalathu halat, mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa ana hali tatu. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an yakuna laha haidun ma'lumun, ni kuwa ana yeye mwanamke hedhi maalum. Yeye mwanamke anayo hedhi yake maalum, inafahamika kwamba yeye hedhi yake huwa anaingia siku 3 au siku 4 au siku 5 au siku 6. Alhasil ni kwamba hedhi yake ni maalum. Hiyo ni hali ya kwanza. An yakuna laha haidhun ma'lumun qabla alistihadha, ni kuwa ana yeye hedhi maalum kabla haijampata damu ya istihadha. Fahadhihi tarji'u ila muddati haidhiha alma'lumi as-sabiqi. Hadhihi almar'atu, mwanamke huyu, tarji'u ila muddati haidhiha, atarejea katika muda wa hedhi yake, almalumi as-sabiqi, hedhi yake ambayo kwamba ni maalumu iliyotangulia. Sawa? Fatajlisu fiha, atakaa ndani yake. Fatajlisu fi tilka almudda, atakaa katika muda huo ambao yeye ilikuwa ikimjia hedhi yake maalumu.
Wayathbutu laha ahkamu alhaidhi, na zitathibiti kwa muda huo hukumu za hedhi. Sawa eh? Au na zitathibiti kwa mwanamke huyo katika hali hiyo hukumu za hedhi. Sawa. Wama adaha istihadatun, na kile ambacho kiko kinyume na damu hiyo kinakuwa ni istihadha. Yathbutu laha ahkamu almustahadha, zinathibiti kwake yeye hukumu za mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa. Kwa hii ni hali ya kwanza. Hali ya kwanza hedhi yake maalum inafahamika, kisha akapatwa na istihadha, yeye atabakia katika siku zake zile ambazo kwamba hufahamika ndio siku ambazo yeye huingia katika hedhi. Wama adaha istihadha, zile zitakazozidia zikapitiliza ukomo wa masiku yake ya kawaida, hiyo inahukumiwa istihadha. Manake zile siku za mwanzo ambazo huhukumiwa ni hedhi, atathibiti kwake hukumu za mwanamke mwenye hedhi. Manake hatosali, hatofunga, hatofanyiwa kitendo cha jimai wama ila dhalik. Na zile ambazo zitakazokuwa zimezidia ambazo zinabeba hukumu ya istihadha, atathibiti juu yake hukumu za istihadha. Umeelewana vizuri? Mithalu dhalika, mfano wa hilo, imra'atun kana ya'tiha alhaidhu sittata ayamin min awwali kulli shahrin. Mfano wake ni mwanamke ambaye ilikuwa ikimjia yeye hedhi sittata ayamin, masiku sita, min awwali kulli shahrin, mwanzoni mwa kila mwezi. Inafahamika haidhuha ma'lum, hedhi yake ni maalum, inafahamika kwamba yamjia sittata ayamin, masiku sita, min awwali kulli shahrin, mwanzoni mwa kila mwezi. Thumma tara'at 'alayha istihadatu, kisha ikazuka juu yake istihadha, kajitokeza juu yake istihadha. Fasara damu, ikawa damu yatiha bistimrarin, damu inamjia kwa mfululizo, inamjia mara kwa mara, bistimrar. Fayakunu haidhuha sittata ayamin, itakuwa hedhi yake ni masiku sita, min awwali kulli shahrin, mwanzoni mwa kila mwezi. Wama adaha istihadatun, na kile kilicho kinyume chake ni istihadha. Tumeelewana vizuri? Lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa hadithi ya Ummu almu'minina Ummu Abdillah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anna Fatima bint Abi Hubaysh, ya kwamba Fatima bintu Abi Hubaysh radhiyallahu anha qalat ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inni ustahadhu fala athhur, mimi ninapata hedhi na sitahariki. Kwa maana anapata hedhi bilistimrar, kwa mfululizo, kwa muendeleo, kwa kuendelea. Afa ad'u salata, je niache swala kwa sababu napata hedhi mfululizo? Je niache swala? Fatima bintu Abi Hubaysh anamuuliza Rasul alayhi salatu wassalam. Qala, mtume akasema, la, usiache kusali eti kwa sababu unapatwa na damu mfululizo. Inna dhalika irqun, hakika hiyo ni mishipa. Inna dhalika irqun, hakika hiyo ni mishipa tu. Walakin, na lakini, da'i salata, acha sala, qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, acha sala kwa kiwango na kiasi cha masiku ambayo kunti tahidina fiha, ulikuwa wewe unapata hedhi ndani yake. Thumma ightasili wa salli, kisha oga na usali. Kwa kama alikuwa anaingia hedhi masiku matano, basi mtume akamwambia yeye akae katika hedhi yake kwa idadi ya masiku ambayo yeye alikuwa akiingia, kama ni masiku matano ndio aache swala, kwa sababu ndani ya damu hiyo panathibiti hukumu za, panathibiti ndani yake hukumu za haidhi. Yakishaisha mtume akamwambia Wala baada ya kuisha, thumma ightasili wa salli, kisha koga na usali, hata kama damu inaendelea kutoka, koga kisha uendelee kusali. Walhadith rawahu al-Bukhari, na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari wa fi sahih Muslim, katika sahih Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala li Ummi Habiba binti Jahshi, Mtume alisema kumwambia Ummu Habiba binti Jahshi radiyallahu ta'ala anha, umkuthi ka qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, umkuthi ka qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, kwa kiwango ambacho ilikuwa ikikushikilia hedhi yako, ilikuwa ikikuzuia hedhi yako. Kanat tahbisuki haidatuki, ilikuwa hedhi yako ikikuzuia wewe. Thumma ightasili wa salli, kisha koga na usali. Kwa kiwango cha ile masiku ambayo hedhi yako ilikuwa ikikuzuia, mimi hedhi yangu ilikuwa ikinizuia masiku matano, basi umkuthi fi tilka al-ayyam, kwa masiku hayo tu kaa, uache sala, uache kufunga na mengineyo. Si tumeelewana vizuri? Thumma ightasili wa salli. Fa ala hadha, basi juu ya hili, tajlisu almustahadatu, atakaa mwanamke mwenye damu ya istihadha, allati laha haidhun ma'lumun, ambaye ni ana hedhi maalumu, qadra haidhiha, kwa kiwango cha hedhi yake. Thumma taghtasilu, kisha atakoga, watusalli, na atasali, wala tubali biddami hina idhin, na wala hatojali damu kwa wakati huo. Wallahu a'lam.